Boy Ibra guys, niko hapa hivi na my bro hapa hivi. Na guys, before niko on, kuna kitu ambacho today I want to give you and I want to update you guys. Siku ya leo guys imekuwa siku kubwa kwangu guys. Mungu ni kila kitu my people. Kama si Mungu guys, singekuwa mahali hapa hivi, lakini Mungu ndio kila kitu. Mungu ni muweza. Jana ile clone, najua kuna wengi wako hapo wageni ama wale fans wangu wale legit. Clone sahi imekuwa mtu mbaya sana. Clone sahi imekuwa kitu kingine kibaya sana kwa watu. Amo sahi na clone ni maadui. Nani Kinyambizi na clone ni maadui. Same to mganga pia ni maadui. The man in blue ni maadui. So guys, hapo kwa comments semeni clone ako side gani yetu ama ya kina Chief na Kinyambizi. Guys, because today in the morning while nilikuwa naomba leo asubuhi, Mtume Mwalimu came akaniambia kwamba kuna kijana ambaye ni mtumishi wa Mungu sana, kijana ambaye amemweka hiyo imani ndani yake sana, kijana ambaye anajua Mungu. Leo asubuhi Mtume Mwalimu aliniambia kwamba kijana huyo ni muende ambao ni password mahali hapa. Kijana huyu anajua Mungu guys. Because today the morning mwalimu aliniambia kwamba Ibrahim, enda uangalie ka password ambao ni huyu ndio anaweza kufanya clone ikae penye iko na amani kutumia hii ngita. Because guys, this guitar mtu mwalimu tayari ameweka hiyo nini yake, powers zake hapa ndani. The more ana play like this, clone inaenda polepole ki nini as a clone kama ni mtu mbaya ni kama mtu mzuri because yuko sasa side yetu kutumia hii gitaa ya huyu kijana. So mtu mwalimu jana amekuwa na mimi jana usiku tena mara ngapi? Mara ya pili. Naambia Ibrahim, in the morning wake up, angalia huyu kijana popote alipo. Na mimi vile mimi ni heshima yangu guys, nina imani yangu guys, clone siku ya leo it will be on our side. It will be on our side guys, na Mungu ndio kila kitu. So let me welcome my friend here, a password, awaambie ile ako nayo na aseme kwa nini Mtume Mwalimu amemchukua yeye kukuwa mtu wenye maana sana, yani mtu wa imani sana. Bro, welcome.
Guys, mimi ni Pastor Mweli. Sana sana nimekuwa upande wa Mungu, hasa kwa maombi na kwa ibada na kila kitu chenye kinahusu Mungu. Kwa hivyo mimi chenye naweza sema, Mungu ndio kila kitu, maombi ndio kila kitu na ibada ndio kila kitu. Kwa hivyo chenye naomba ni mkuwe na imani sana na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo tuendelee na kufuatiliana katika mambo ya Mungu, nikiwa tunaongoza kwa mambo ya Mungu na mambo yote yatakuwa sawa.
So ka password, how do you feel vile Mwalimu amepatia hii imani yako na powers zake hapa hivi? How do you feel kama wewe?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza jambo linamhusu Mungu.
Amen.
Kwa hivyo mimi najisikia vizuri sana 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 kwa sababu kitu nishakipenda kiko ndani ya Mungu na nitakubali kuwajibikia kwa kila wakati kwa sababu ni jukumu langu na ninakipenda.
Amen. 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 So okay, kuna huko nje kuna fans huko nje wanalianga tu usaidizi nini nini. So mingi kuna pia powers, ndio? Okay, so okay, mimi jambo my real nini ni kwamba okay, kuna mimi kivyangu kuna kitambaa, ndio? Yangu ile ya powers kwa nayo ya maombi. Na mwalimu ananiambia kwamba pia kuna nguvu zaidi ambazo yeye mwenyewe ameziweka ndani hapa ngita. So guys, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni nini, through this guitar pia you can get very healed. You can heal. Unaweza pona. So kapasa, let me just pray. Ama utaomba ndio?
Pia naweza omba.
Omba kidogo ndio tuanze ibada.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasongea mbele zako sasa hivi tukisema ni shukrani kwa sababu wewe ndio Mungu na wewe ndio muweza wa yote.
Ndio. Amen.
Nakushukuru Mungu kwa kutuamsha siku ya leo tukiwa wazima, tena tukiwa kwa mikono yako.
Yes.
Tunakuomba Mungu pia ukafikie kutusaidia na kutupea nguvu na imani katika mambo yetu ambayo umetupea kama Mungu.
Yes.
Nenda ukatuongoze na kutushika mikono kwa kila jambo, na Roho wako Mtakatifu akuwe juu yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Yes. Amen. Amen. So password, huku na watu Watu wengi hivyo ni kwa hii comments wanangojea uwapatie injili ya Mwenyezi Mungu na pia yenye hiyo volume amepatia siku ya leo. So go on.
Yaani wanataka
Ngoma kidogo, at least watafurahi kidogo, si ndio?
Okay.
Yeah, ya worship kidogo iko nayo nini? Iko allowed.
Sawa. Haina shida. Tuko pamoja, ninaweza wachezea ngoma moja wadhibitishe kwamba kweli ni kitu kiko ndani ya moyo wangu.
Okay. Amen.
Na pia nguvu zenyewe niko nazo pia ziko kwa gitaa yenyewe. Yeah. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya
Ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu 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 ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yo inaweza mambo yote, yo inaweza mambo yote, yo inaweza.
Mambo yote, mambo yote, mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza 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 mambo yote.
Yo inaweza mambo yote, yo inaweza mambo yote, yo inaweza mambo
Mambo yote, mambo yote, mambo yote, mambo yote. Guys, hiyo ngoma ni very touching song. Yaani damu ya Yesu ni kila kitu.
iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yeah, so guys, damu ya Chisaka ambayo ilienda hapa hivi nini hivi pia ni nguvu sana ya Mwenyezi Mungu ako ndani yake. Ndio maana clone ako side yetu. Mungu guys, Mungu siku ya leo ni Mungu wa ajabu sana. Ni Mungu wa ajabu. Yaani clone iliambiwa enda uue Ibrahim, lakini imewageuka mpaka sasa hivi iko upande yetu. Umeona nini password? Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa
Ndio maana Mungu guys, mtu maalum kwamba huyu kijana akuwe na mimi kila pahali naenda. Na siku ya leo guys, maombi ni kila kitu. Kama wewe uko hapo and you need prayers, DM me. Ambia Mwenyezi Mungu akutawale. Usiwahi lose hope guys. Usiwahi lose hope my people. Amini Mungu anaweza. Amini Yesu anaweza. Hallelujah. Praise God.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Mungu ni kila kitu wapendwa.
Mungu ndio kila kitu.
Mungu ni kila kitu wapendwa. Yes. Kwa maana kuna watu huku nje wanaumia sana. Kuna wengine kwa password hawajielewi. Kuna wengine wako kwa ajali barabarani.
Wengine wako na misongamano ya mawazo.
Lakini wewe uko na imani yako, wewe uko sawa. Haleluya.
Amen.
Amini Mungu anaweza. Yesu anaweza. Ai, ai, ai. Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda tena.
Uliotenda Bwana, tenda tenda tena.
Uliotenda, tenda. Yes guys, mimi ni furaha yangu kwamba kwa maana kwamba Mungu ni kila kitu. Ni furaha yangu sana guys, na kwa wale ambao hawaja subscribe kwa channel ya Password, go and subscribe my people, go and subscribe and share and comment. Maana pia yeye ni mtu wa Mungu sana sana. Ukiamini Mungu anaweza. Kama hujasubscribe kwa channel yake, go and subscribe. Hapo kuna link chini hapo hivyo, tap the link and go and subscribe. Thank you so much my people. Yes.
Pia nilikuwa nataka niseme, the more unaendelea na kufuatilia on my YouTube channel, pia in comment section unaweza pia kurequest chochote unataka kinachomhusu Mungu, kama ni maombi, kama ni wimbo, anything unaweza comment hapo chini.
Mmesikia guys? So thank you so much kwa time yenu guys, na Mungu awe nanyi. Thank.